Niwashukuru kwa mwaliko katika siku hii muhimu sana, siku ya sheria, na hii ni uthibitisho wa ushirikiano wa mihimili mahakama na serikali, na inaonyeshwa na viongozi wetu wakuu. Siku ya ufunguzi alikuwepo makamu wa rais, leo kwenye kilele yuko mheshimiwa rais, na kwa mkoa wa Dar es Salaam na mimi nipo mkuu wa mkoa. Kwa hiyo inaonyesha mshikamano mkubwa na ushirikiano wa mihimili hii ya mahakama, serikali na bunge. Lakini pia niwapongeze sana, kila mwaka mnakuja na kauli mbiu, na nafikiri kauli mbiu hizi huwa mnaziweka mkifanya research. Leo ni utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ambao ni wajibu wa mahakama na wadau. Nawapongeza sana kwa kauli mbiu ya mwaka huu. Yaani mmekuja na mpango. Kwa hiyo ni makamu wa rais Dr. Mpango, na mmekuja na kutatua migogoro kwa njia ya suluhu, Mama Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Kwa hiyo ni mpango mzuri tukimrifaa Dr. Mpango, na utatuzi wa migogoro kwa njia ya suluhu tukimrifaa Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Nikiwaambia ukweli, ukishakuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, utakachokutana nacho kila siku ni malalamiko ya wananchi, ni kero za wananchi zinazojielekeza katika mambo makubwa mawili. Moja, migogoro ya ardhi. La pili, hizi dhamana, nyumba imeuzwa na benki na mwananchi anaandika nyumba yangu nimeuziwa nyumba yangu bila kujua. Ukienda ndani unakuta alikuwa anadaiwa na ametaarifiwa na benki, amekumbushwa, kuna mawasiliano na wanaenda benki kuuza nyumba, inatangazwa, alafu siku ukiuzwa anakwenda mahakamani. Wananchi walio wengi wanaamini kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, waziri mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, yaani wana uwezo wa kufuta hukumu yoyote ya mahakama. Nilifanya ziara ya kusikiliza kero katika majimbo yote ya uchaguzi ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwananchi anakuja anakuambia, nisikilize vizuri, makaratasi na hukumu zote ninazo. Anasema mahakama ya mwanzo nilishindwa, nimeenda wilayani nimeshindwa, nimeenda mkoani, mahakama kuu, sasa kote nimeshindwa. Wewe rais sikakuteua kutusaidia sisi wananchi, kwa nini mahakama inataka kunichezea na kunidhulumu? Hebu fanya maamuzi leo leo nipate haki yangu. Kwa hiyo unamwambia kwamba mama, serikali haiwezi kufanya maamuzi ya mahakama. Kama unaona ukutendewa haki unakwenda mahakama ya juu yake. Lakini wengine wanaamini, na hili tunahitaji elimu, kwamba hukumu ikitoka msifanye haraka kutekeleza, ni mpaka atakapotaka ye mwenyewe. Akienda kwamba alienda mahakamani na hukumu bado kwamba nyumba iliuzwa kihalali, wakitaka kuja kuichukua anaambia hapana, ni nyumba yangu. Kwa hiyo hiyo ndio imani ya wananchi kwa sisi viongozi. Kwa hiyo tunajitahidi sana ile migogoro ambayo haijafika mahakamani tuimalize kwa njia ya usuluhishi. Likishaingia mahakamani siwezi kuingilia. Kwa hiyo ukisikia kwamba nimeenda hapa, nimeenda hapa, nimeenda hapa, aidha natumia hukumu iliyoko ya mahakamani kuambia nyie ni wavamizi, mtoke. Mna hati? Hatuna. Ndio ile ikija busara, basi eneo likiwa kubwa unasema basi wapimiwe na walipe. Hiyo ni busara tu. Ila bwana mawakili nyie, hakuna wakili anakataa kesi. Hata ile unajua kabisa hapa mteja wangu anashindwa, anamwambia hivi, hii kesi iko wazi, unashinda, twende tukajaribu. Kumbe kipato. Kwa hiyo katika suluhu hii ni waombe sana mawakili, Wakishanielewa mawakili, mahakama hawana shida. Kwa hiyo wote sisi tunakubali sasa tufanye kazi pamoja kwenda na kauli mbiu hii ya suluhu. Nimefurahi sana kauli mbiu yenu. Dar es Salaam ina migogoro mingi, tumejitahidi sana, lakini kama mahakama zitaridhia na sisi wadau kwamba jamani, jambo hili tulimalize kwa suluhu, basi wananchi wetu kesi nyingi sana tutazitatua na watafanya shughuli zingine, watatumia muda mdogo na muda mwingine kufanya kazi za maendeleo ili kazi ziendelee na wajipatie kipato cha kila siku. Asanteni sana.